Lakini bado ni ndogo kwa binadamu. Kwa hiyo mzee Mavumba anachohitaji tu ni fidia tu kidogo tu, naye aone kwamba mtoto nimemlea na mimi nimepata angalau kidogo hiki kitanisaidia. Basi mimi nashukuru sababu hili jambo kiukweli kabisa tukiliendea ndani kisheria ina makosa makubwa sana, lakini yote tuyaache.
Ni kweli.
Kikubwa zaidi kama walivyoongea kwamba utafidia kiasi ulichokuwa nacho bibia. Nadhani yote yaliyozungumzwa hapo umeelewa.
Ndio.
Mpe mkono mumeo myamalize.
Nisamehe mume wangu.
Asante mke wangu. Karibu sana. Karibu tena nyumbani.
Oh. Nimekuita kwa sababu ya kutaka kupata suluhisho ya damu ya Sahili. Nahitaji nijue. Nahitaji tufike mwafaka sasa.
Kibomboko, ondoa shaka. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Cha msingi tujadili mimi na wewe sasa hivi hapa. Sahili anafikije hospitali?
Mimi nina watu. Nina watu kila upande mimi. Subiri. Glory Dickson. Nakuomba mara moja kwenye chumba changu cha siri. Yes. Naomba uje sasa hivi. Sawa, changamka. Glory Dickson.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru.
Nimekuita, kuna kazi kidogo nahitaji unifanyie. Nahitaji umfuatilie Sahili, ikiwezekana umchukue na kumpeleka hospitali. Na kutuma kazi hii kwa sababu natetea uhai wangu, lakini pia nakuamini sana Glory.
Ndio.
Nakuamini Glory Dickson. Kutana na daktari hapa. Kila kitu mtazungumza. Fanya inavyowezekana. Fanya mbinu yoyote mpaka Sahili afike hospitali.
Lecturer. Kwa hiyo lengo ni Sahili aende hospitali.
Ya.
Basi kama unavyoniamini, Yako imekwisha.
Nakuamini.
Naitwa Dr. Maangalia.
Nashukuru kufahamu.
Nadhani kazi yako Sahili afike hospitali. Lakini hakikisha Sahili unanikabidhi mimi.
Hakuna shida.
Kazi imeisha kwa Malangalila.
Sasa Maila, kama tulivyoongea, tusipindishe kona kona nyingi. Ule mpango wetu tuliopanga ndio umekamilika. Sasa leo tunakupeleka mpaka kwa muhusika.
Kuweni basi serious. Yaani ina maana tunatoka hapa tunaenda paka kwake.
Kwa tumeongea nini?
Wewe mtu mzima bwana, inabidi ujiongeze.
Makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kwamba kupata tu pesa zake na sio kufanya naye mimi na yeye kitu chochote. Sasa inamaanisha tukishatoka hapa mimi niende paka kule kwake. Hapo tena hamna kingine kitakachoendelea. Na mimi siwezi kukataa kwa sababu nyinyi hamtokuwepo.
Acha uoga wewe. Usiogope, hata kama yeye ni boy, wewe ni girl, wewe ni msomi.
Afu wanawake mna mbinu nyingi nyinyi.
Wewe mjanja, wewe unamuogopa yule? Sisi tumeona michoresho eti tumtoe kule kwake tumkutane njiani. Mnajichoresha yule mtu mzima.
Kweli kabisa.
Unakosa vizuri.
I make sense.
Yeah.
Unajua mnapenda sana kurahisisha mambo. Mfano kama ungepo ni wewe au wewe, hapo ungefanyaje?
Mimi ningekubali, si Mungu. Njoo sasa kwambie.
Mpe kodi.
Umeona hiyo? Umeona?
Umekubali eh?
Hapo sawa. Sasa hapo ndo nimewaelewa.
Umeona sasa?
Unamaliza mdogo mdogo.
Mambo burua burua yani. Yaani hapa tunafanya ni business yani. Wewe upate chako na sisi tupate chetu. Basi
tunamalizana mdogo mdogo. Alafu udugu. Wewe unapajua?
Anapajua hapa alinielekeza lakini nishapasahau.
Umepasahau?
Huko huko
sasa kidogo tumechanganya hapa hizi njia, maana unaona hizi njia zinafanana.
Sikiza, mpige simu.
Tumpigie simu.
Mambo asiwe mengi. Unajua watu tuko serious. Sisi tupo serious.
Huyu hapa.
Hello. Ah, mmeshafika? Okay, sawa sawa. Ah, sasa hapo hapo kwenye njia panda hapo. Kuna njia imenyoosha hiyo kubwa, si ndio? Sasa kunja kushoto hapa. Ndio, ukikunja kushoto kuna nyumba hapa. Kuna nyumba hapa ina geti la kijivu. Basi gonga hapo hapo, mimi nipo hapa kwa ndani nitawafungulia. Okay, sawa. Ah, ina maana mpo na mtoto mzuri. Mtume. Sawa. Fanyeni haraka. Ali hapa kichupa kimejaa natetemeka vibaya mno. Okay, sawa.
Kuna jambo ambalo halipo sawa mzee. Kuna mtoto nimekutana naye ameniambia maneno ambayo ameniacha na maswali mengi sana. Amesema kwamba siku kadhaa za hivi karibuni kutatokea na janga kubwa, janga ambalo litasababisha vifo vya watu wengi. Sasa hii inanipa maswali, inaniweka kwenye wakati mgumu sana. Kiukweli imeniogopesha sana.
Hiyo sio kweli. Unajua, kama ulivyosema, binadamu huwa anaweza kuongea chochote kile anachojisikia kuongea na kwa wakati wowote. Kwa hiyo sidhani kwa taarifa hiyo kama kuna ukweli wowote. Unajua Angel, kitabu cha lamination kina siri nyingi sana, ikiwemo hata ugonjwa wa Kipombogo. Kama angeniambia kwamba labda kwa siku za baadaye watu wengi kupata ugonjwa kama alionao Kipombogo, hii nitakuelewa. Lakini sio kusema sijui watu watakufa, haina ukweli wowote, wala isikutishe. Kuwa na amani tu.
Lakini alikuwa anazungumza akiwa serious sana. Yaani anaonyesha kabisa kile anachokizungumza anamaanisha. Ukizingatia alikuwa amevaa sare kama za kwetu, ili hali ni mtoto mdogo. Sasa hii inanipa maswali mzee wangu, tafakari kwa kina.
Sawa, nimekuelewa Angel, ila kwa sababu tumeshazungumza tayari, niachie mimi nitaifanyia kazi.
Huenda labda nikabaini ukweli wowote. Sawa sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa mzee. Lakini kingine, mimi nimeona leo nikuletee hichi kitabu.
Nisikilize mimi. Endapo nitabaki nacho mimi, kitakuwa hakipo salama kuliko kibaki nacho wewe. Na kuamini sana. Na kuamini kuliko unavyofikiria. Sawa sawa?
Sawa.
Na kingine, kutembea na hicho kitabu ni hatari sana. Tafuta sehemu kifiche, kisionekane na mtu yeyote. Umenielewa binti yangu?
Sawa.
Tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Embe dodo, embe dodo, nimeliokota mchangani, mapenzi haya siyawezi mimi. Mtoto anakuja, lazima niwe makini. Mpaka saa hizi bado hajafika. Nani?
Mr. Delivery, Mr. Delivery.
Delivery, tushafika hapa.
Ah!
Mwenyewe.
Pita, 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 pita.
Kamanda. Karibuni, karibuni.
Karibuni sana.
Kamanda.
Karibuni.
Shwari. Funga mlango dugu.
Karibuni sana.
Sawa.
Karibuni. Karibuni sana.
Karibu, karibu, karibu. Jisikie upo nyumbani. Sawa? Kamanda, kama tulivyokuambia.
Ndio.
Mimi na udugu wangu huwa tunaga kona kona. Kwa kuwa umeonyesha wewe ni fighter, tumeamua kukupambania. Tumekupa nafasi.
Nashukuru sana. Mimi nadhani tusizungumze sana.
Sawa.
Kwa kuwa kichupa changu kipo juu, naona nyinyi mngeenda tu.
Sawa.
Kamanda, unakubalije kizembe?
Udugu mkubwa huyo anajiongeza vitu vidogo vidogo tu.
Hii anajiongeza kweli.
Si nimekwambia? We. Kamanda, hapa.
Nikupe macho.
Sasa udugu, wewe zingatia 3000. Hii inakaa kwenye kibubu kwanza.
Wewe. Sio kweli bwana.
Kumbe umeona. Zingatia. Hapo sawa.
Hapa sawa.
Sawa. Kamanda. Unajilia vyako. Safi.
Mandhari mazuri unajua kuchagua.
Kamanda kishua wala mchukuliaje. Sisi naondoka.
Sawa.
Sawa bosi wangu.
Sawa sawa.
Mama, jipambanie.
Katabasamu.
Mama mtu, mimi naona twende tukaanze kazi. Maana nilikuwa najiandaa.
Sawa. Si unajua pesa ni sabuni ya roho. Ungenikeshi kwanza ili roho yangu isuzike. Tukienda huko ndani nikupe mavitu.
Usijali, kuhusu hela tu. Hizi hapa hizi. Sasa mimi nadhani tunaweza tukaenda kwanza. Mama. Mbona? Wewe. Una shida gani? Wewe. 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 Umepatwa na nini? Wewe mtoto wewe. Wewe. Nini kimekupata? Jamani jamani. Mbona ulikuwa mzima wewe lakini? Wewe mtoto jamani.
Jamani, wewe mtoto, una shida gani kwani? Mtume, wewe nini kimekukuta? Mambo gani haya? Jamani, wewe una shida gani kwani? Mungu wangu mimi, huyu mtoto wa watu, sijui namfanyaje. Wewe, nini shida kwani?
Kamanda, kamanda. Nini shida yako? Punguza, punguza.
Njoo, njooni kwanza, njooni.
Kishindo kamanda unaua.
Njoo, njoo kwanza. Mimi hata sielewi.
Mama.
Kamanda. Nini tena eh?
Huyu ana mashetani kamanda. Huyu ana mashetani.
Yaani hata hatujafanya chochote ameweza kufanya hivyo.
Ngoja gusa.
Hapana.
Toka nipigie ramli.
Anapigana ngumi huyu.
Kiti, kiti.
Hebu mshike sikio, mshike.
Ana mapepo?
Nini shida? Tulia tumpigie ramli. Nini shida kiti? Shida nini? Eh?
Nataka mbuzi.
Eh? Ah, kiti anataka mbuzi.
Anataka mbuzi. Haya.
Mbuzi?
Mbuzi.
Sasa mimi na mbuzi.
Hey.
Sina mbuzi mimi. Hata jaribu kuongea naye basi, hata hadi aongee kitu kingine, yani mimi hapa sielewi.
Kamanda, hadi mbuzi una?
Ndio.
Siku tuongelee sasa kiti.
Mpunguzie adhabu.
Punguza hata mizigo hiyo, punguza mizigo hiyo.
Mpunguzie kidogo.
Punguza mizigo, unajua mtu ana chochote. Unataka nini?
Mama mbuzi.
Ehe.
Sana ng'ombe.
Toba.
Ng'ombe? Mimi ng'ombe namtoa wapi? Eh? Sasa mimi naona mwambieni huyo jini. Sasa hivi anikopeshe. Atoke kwenye mwili, alafu mimi nikimaliza kufanya naye nitampa yule ng'ombe.
Hii. Afu kamanda unatamasia na majini. Lakini ushaona hapo unakopeshwa.
Tuondoke.
Sisi tunaondoka. Kwambia ng'ombe na kwambia ngamia.
Tunakuachia peke yako.
Wewe njoo. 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 Mimi hapa nimechanganyikiwa. Sielewi. Jaribuni basi tufanye kitu tumsaidie huyu.
Kitu tulia, unabaki sisi tunaweza kuongea na majini. Sisi tuongee naye vizuri. Kiti. Punguza makasiriko. Punguza makasiriko.
Usije ukampiga.
Sisi tupo hapa wahenga tumekuja. Sisi ndo wahenga wako.
Basi punguza Punguza eh.
Tulia, sawa? Sasa tunaona anahangaika hangaika, sisi tumpeleke kwa shehe kwanza.
Sawa. Sawa.
Tumpeleke kwa shehe akatibiwe.
Shika shika Usiseme shangazi kaja.
Akasema hata badili kidogo. Kumbe kuna mizigo.
Ehe.
Ngoja
Tuondoke. Udugu. Chukua na boda boda 15,000 kwa shehe. Chukua na
Hiyo ongeze tu haraka. Ndio mazoezi peke yake tu.
Mimi kuna binti nimekutana naye. Binti ambaye amenieleza mengi sana kuhusu kile kitabu. Yaani amesema kwamba kile kitabu kinawindwa na watu wengi. Na kila ninapokwenda maadui wapo upande wangu. Mpaka naanza kupata hofu sasa. Kwa nini nipo na kile kitabu? Kitabu ambacho kinafanya niwe na wasiwasi kila hatua ninayopiga. Na alichonishangaza ni kwamba amesema siku za hivi karibuni kuna janga kubwa ambalo litatokea, janga ambalo litasababisha vifo vya watu wengi sana.
Vifo?
Na alichosisitiza ni kwamba hilo janga litakapotokea, mtatuzi pekee ni kile kitabu.
Hilo janga gani? Mbona mimi sijui?
Na mimi sijui janga lenyewe linahusiana na nini, kwa sababu hajafafanua kwamba labda ni magonjwa, ni mafuriko au ni matatizo gani, hajasema. So I don't know kama utakuwa unamfahamu, labda pengine ushawahi kumuona.
Aka, mimi simjui bwana. Mimi nimjue mtoto wa nini? Labda tukamuulize babu ndo anajuaga. Anaweza akajua labda kama kuna kitabu kimefanyaje sijui, labda kuna matatizo. Labda babu ndo anajuaga. Babu yule pale mtu wa zamani. Hicho kitabu chenyewe kiko wapi?
Kitabu kipo ofisini kwangu.
Basi tukakichukua tumpelekee babu akatuambie.
Sawa. Vipi tena?
Kichwa kinaniuma.
Pole, twende basi. Sahi.
Ngoja kwanza. Mimi narudi bwana.
Sasa tushafika hapa, urudi, mtu jitahidi.
Kichwa kinaniuma sasa.
Sahi. Sahi. Em jitahidi basi tuamke. Pole, pole, pole. Em jitahidi tuamke.
President.
Em tusaidiane jamani.
Binafsi yangu mimi siridhishwi kabisa na haya maisha ambayo tunapitia kwa sasa.
Yaani kukutana kwetu mpaka tukutane chuo. Wewe upo huko na mimi nipo huko. Hivi kaka, hauna kitu cha kufanya labda tuondokane na hili?
Sidhani kama kunakuwa na kitu chochote ambacho tunaweza tukafanya ili kuondokana na hii hali ambayo inaendelea sasa hivi. Na kama unavyofahamu, haya sio makosa yetu. Makosa ni ya wazazi wetu, Belinda. Na Mzee Mavumba ni mtu ambaye namheshimu sana. Ni mtu ambaye amenilea, nimekuwa katika nyumba yake. Lakini leo hii nasikitika kuona niko mbali na yeye. Niko mbali na wewe dada yangu, mtu ambaye tulikuwa tunaishi kwa upendo, tunapendana kabisa. Lakini leo hii niko mbali na familia yangu, niko mbali na wewe dada yangu. Kuonana na wewe mpaka nije chuo. Nisipokuja chuo ina maana siwezi kukutana na wewe. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana, kwa sababu ni hali ambayo sijaizoea katika maisha yangu. Mimi najua baba ananipenda sana na mimi nampenda sana Mzee Mavumba, lakini sina namna, kwa sababu mama ndo aloniambia kuwa yule ndo baba yangu. Sina chaguo kwenye hilo. Na wewe unadhani tunaweza kufanya nini ili kuondokana na hili tatizo ambalo lipo sasa hivi?
Basi kama wewe umeshindwa kuja nyumbani, basi mimi nije kuishi huko. Maana nimechoka hii hali. Nimechoka kuwa mpweke kila siku. Nahitaji tuje kuishi wote kwa pamoja.
Belinda, mimi nadhani hili jambo ambalo haliwezekani. Wewe kusema uje kuishi nyumbani kwetu ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa sababu wewe unajua na unakumbuka mara mwisho tulipokuja pale nyumbani kilichoendelea. Baba alitufukuza pale nyumbani kama mbwa. Alitufukuza ni watu kama hatujui hivi, hawajawahi hata kuniona. Sasa leo hii wewe useme uje kuishi nyumbani, labda ujaribu kuongea na baba.
Belinda, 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 Belinda. Tumemkuta Sahil ameanguka kule, yuko na president pamoja na wanafunzi wengine. Ila sasa hivi wako wanaelekea hospitali.
Ameanguka? Ndio. Hebu nipelekeni.
Atakuwa amepatwa na nini sasa hivi? Okay, tuondoke.
Vipi, mbona hapa? Tayari nilishakuonyesha baba yako. Umeshapata familia yako. Hapo umefuata nini?
Samahani baba. Mimi nimekuja kufuata nguo zangu. Na ndio kilichonileta hapa.
Sawa. Kama umefuata nguo zako nenda kachukue. Kachukue nguo zako. Tena chukua haraka. Hapa mimi sitaki kukuona. Nataka ukae kwa baba yako. Chukua nguo zako haraka. Kwenu.
Baba, mimi ndo naondoka. Mimi najua una makosa katika hili. Wala siwezi kukulaumu baba yangu. Uamuzi uliochukua na imani ni uamuzi ambao umeufikiria na kuweza kuutoa kwa moyo wako wa dhati kabisa. Nasikitika tu kuona naondoka katika hii familia ambayo nilikuwa naipenda, familia ambayo imenilea wakati wote.
Na kunipatia kila kitu kama mtoto wao. Naweza nikasema asante kwa upendo wako ulionionyesha wakati wote, kunisomesha mpaka hapa nilipofikia. Ni kitu ambacho sio rahisi. Mimi na imani unanipenda baba yangu, na pia familia inanipenda. Naondoka, lakini kitu kimoja tu ambacho nataka nikwambie baba, kuwa mimi nitakuhesabia kama baba yangu wa kunizaa kabisa, kwa namna ambavyo umenilea, nimekuwa katika hii familia na kunipatia malezi yote kama mtoto. Ni kitu ambacho sio rahisi kwa baba yoyote yule. Najivunia kuwa na baba kama wewe. Pamoja nimeaminishwa kuwa wewe sio baba yangu wa kunizaa, lakini mimi nakuhesabia kama baba yangu mzazi kabisa, kwa namna ambavyo umenilea. Wewe ni baba yangu kabisa. Leo naondoka katika hii familia ambayo nilikuwa naipenda, familia ambayo ilikuwa inanipenda pia, lakini leo naenda kuwa mbali nayo. Na kwa sababu tunaheshimu maamuzi yako ambayo umeyatoa baba, na wala siwezi kupingana na maamuzi ambayo umeyatoa. Ila baba, ombi langu ni moja tu kwako, naomba. Nilikuwa naomba wewe unaniruhusu mimi nakuja hapa nyumbani mara kwa mara, kwa sababu ya kuja kumuona dada yangu Belinda pamoja na mama pale. Ombi langu lilikuwa ni hilo tu mzee wangu, kama hutojali.
Sawa, nimekuruhusu, ila ninachohitaji kutoka kwako, si umesema unakuja kwa ajili ya Belinda? Naomba iwe hivyo na si vinginevyo. Tumeelewana? Nikutakie safari njema.
Kaka Derrick. Kaka. Kaka Derrick, tafadhali naomba usiondoke. Unajua fika kuwa sisi tumekuzoea, sio mimi tu, hata mama. Tumekuzoea sana kaka. Hatuwezi, mimi binafsi siwezi kuishi bila wewe. Siwezi, yaani kila sehemu ambayo nitakuwa nakaa nitakuwa nakukumbuka wewe. Kaka yangu, naomba usiondoke tafadhali kaka.
Mimi siwezi kuendelea kubaki hapa nyumbani kwa sababu baba hahitaji mimi nibaki tena hapa. Wewe unafahamu kiasi gani nakupenda, na mimi kuendelea kubaki hapa kunaweza kukasababisha mama naye asipate furaha, kwa sababu tu baba jinsi alivyo sasa hivi hahitaji hata kuniona mimi hapa nyumbani. Ila nikwambie kitu kimoja, mimi nitakuwa nakuja hapa nyumbani mara kwa mara kutembelea dada yangu, na ukiacha hivyo tutakuwa tunakutana hata chuoni. Mimi chuoni utanikuta na tutakuwa tunaonana mara kwa mara. Sihitaji nikukuona unalia, wala sihitaji kukuona unalia kabisa, kwa sababu mimi naondoka, lakini nitarudi. Acha mimi niondoke.
No. Please kaka, usiniache peke yangu. Siku mbili tu zile mimi nilishindwa. Usifanye hivyo.
Naamini baba ni ametumia hasira tu kukwambia uondoke. Baba anakupenda sana. Tafadhali tumuombe msamaha, tuongee naye.
Najua kiasi gani unavyojisikia Belinda, lakini unapaswa unielewe na tuheshimu maamuzi ya baba ambayo ameyatoa. Mimi najua unaumia kuona na kuwa mbali na wewe. Mimi pia naumia kwa sababu hii hali sijaizoea, lakini sina namna. Acha mimi niondoke.
Najaribu kuwaaminisha kuwa mimi ni kama wao, lakini hawaoni, hawaelewi hata nikisema.
Kaka Derek.
Labda Mungu wangu mimi sio Mungu wao, ndo maana wananinyanyapa mpaka naumia. Mungu nipe ujasiri nishinde hii hali. Najua maisha safari, nami napokwenda mbali unilinde na lamination, unibebe kwa mikono yako Baba, nilinde wasije wanichukue wabaya. Ah, Mungu nisitiri lamination, lamination. Mana
Wewe vipi na mabegi?
Baba, mimi nimeamua kumfuata kaka Derek. Siwezi kukubali mimi kuishi humu na kakaangu akaishi huko. Lazima nimfuate huko huko.
Hivi kichwani kwako upo sawa wewe? Unaelewa unachokiongea hicho? Wewe ni mtoto wa hapa na Derek ni mtoto wa kule. Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, yeye atakula kwao na wewe utakaa kwenu. Shida iko wapi? Unataka kwenda wapi?
Lakini baba, wewe umeshindwa kumruhusu kaka Derek aishi hapa. Basi na mimi namfuata huko huko baba.
Mama Belinda, usitake niamini kwamba na huyu ni mtoto wa Mr.
Amen.
Kodi. Kwa hiyo umejaribu kumshawishi ili anikatae mimi aelekee kwa Mr. Kodi.
Mume wangu, mimi nawezaje kufanya hivyo eh? Hawa ni upendo wa dada na kaka. Wamekuwa pamoja, wameishi pamoja, wamesoma pamoja na mpaka sasa hivi wako chuo wako pamoja mume wangu. Eh? Nawezaje mimi kumwambia mtoto hivyo? Belinda mamangu, rudisha mabegi ndani. Usitake kunitafutia mabalaa tena mengine. Hmm? Nenda mamangu, sawa?
Hapana mama, mimi siwezi. Mimi naondoka.
Wewe. Rudi, rudi, rudi hapa.
Hapana baba, naondoka.
Rudi hapa.
Rudisha.
Mama, baba please.
Nimeshakataa mimi. Kwa nini mnanipanda kichwani? Kwa nini mnanipanda kichwani? Ninyi mmekuwa nani kwenye nyumba yangu? Mimi ndio baba mwenye nyumba hii, nina haki ya kuongea chochote ninachosikia kuongea.
fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination, la lamination, la lamination,